Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari zenu ndugu zangu. Leo nimekuja na somo la kujitibia kabisa tatizo la nguvu za kiume. Mtu kimsikia anakwambia huyu ana nguvu za kiume, ina maana nguvu za kiume ni ile hali ya kumuingilia mke wako au mpenzi wako zaidi ya mara 3 mpaka 4 mpaka 6. Na watu wapi ambao hawana nguvu za kiume ni yule mtu ambaye kuna baadhi ya watu walishaikuja ofisini kwetu wakawa wanasema mimi nikifika kutaka kumuingilia tu mke wangu najawa na hofu na siwezi tena kumuingilia. Lakini mimi mwingine anakwambia mimi nikitaka kumuingilia tu mke wangu dhakari yangu inasimama, lakini baada ya kusimama tamuingilia mara moja tu kwa dakika 3 au 2 au 1 na sifanyi tena. Ina maana huyu pia analo tatizo la nguvu za kiume. Mwingine atakwambia mimi shekhe nilipiga punyeto muda mrefu, kwa hiyo sasa hivi siwezi tena kufanya jimai, yani kumuingilia tena mke wangu. Ili pia ni tatizo la nguvu za kiume. Lakini nyingine tatizo la nguvu za kiume inatokana na wasiwasi, jini mahaba, hivyo. Sasa ili ujinasue kwanza, ili ujinasue na ile tatizo, tafuta mti unaitwa mtamba. Ule mti wa mtamba baada ya kuutafuta usage vizuri. Baada ya kusaga vizuri, tafuta na mti unaitwa mwinula ambao ni kivumbasi. Saga vizuri, changanya na samaki anaitwa umbula. Baada ya kumchanganya ule samaki na umbula, tumia dawa yako hiyo kunywa na maji ya moto asubuhi, mchana na jioni. Hiyo ni miongoni mwa dawa nzuri sana katika tatizo la nguvu za kiume, na watu wengi nimetumia kuwatibia kwa kutumia ile nguvu za kiume. Na ukitaka iwe na majibu ya haraka, changanya na korodani au asua za mbuzi. Sasa kwa nini nakugeni dawa? Mtume anasema tadawu ibadallah fa inna Allah lam yadha daan illa wada'a lahu dawaan. Pia ni dawa yenye ya Mwenyezi Mungu. Hakika Mwenyezi Mungu akuteremsha maradhi ila ameteremsha na tiba. Lakini ikitokea wewe hauwezi kutengeneza hiyo tiba, hauwezi kutengeneza hiyo dawa, sisi tunao dawa yetu hii hapa. Hii dawa inaitwa Double Power. Watu wengi waliotumia hii dawa wamefaidika nayo. Lakini pia tumebadilisha, tumeongeza baadhi ya dawa nyingine ambazo zenye nguvu zaidi. Wengi, kuna mzee mmoja siku moja alikuja nyumbani akanambia, Sheikh, mimi nina tatizo la nguvu za kiume muda mrefu sana. Yule mzee anakaa Mbeya. Akanipigia baada ya kuja, baadaye nikamwambia nitakutengenezea dawa alafu nitakupa. Yule mzee akanambia kama ikitokea utaweza kununasua ile tatizo langu la nguvu za kiume, mimi nitakugia zawadi. Shekhe alikaa kama wiki 2 kwa sababu tatizo lake lilikuwa la muda mrefu. Nilimwambia atumie siku 7 mpaka 14. Yule mzee unaambua alipokunywa ile dawa akanipigia simu akanambia, Shekhe upo? Nikamwambia nipo. Baada ya hapo akanambia nitakuja. Akanambia, Shekhe, baada ya kunywa ile dawa ambayo umeitengeneza kwa rehema zake Mwenyezi Mungu, bibi yako ameenjoy, yani amefurahia maisha leo kwa mara ya kwanza. Yule mzee kumbe alikuwa amefungwa asifanye tendo la ndoa. Kwa hiyo pia hii dawa ni miongoni mwa dawa ambayo nilimpa, inaitwa Double Power. Ukinywa na kunywa asubuhi, mchana, jioni na maji ya moto. Hii dawa ofisini kwetu tunaiuza kwa shilingi 40,000 tu. Moja tunaiuza kwa shilingi 40,000. Kwa baada ya kusema hayo, mimi nakupendeni sana na karibuni sana. Hii dawa ukifika dukani waambie nataka Double Power. Sawa sawa. Na yoyote ambaye atatumia hii dawa ikitokea bahati mbaya haijamsaidia, basi mimi nitatoa dawa nyingine bure pasina yeye kulipia. Lakini pia hii dawa mara nyingi 89% ya watu wengi wamepona. Baada ya kusema hayo, mimi nakupendeni sana na karibuni sana.